Karibu Dau Technology, kwa jina naitwa Muna. Leo ningependa kuzungumzia kuhusiana na app yetu mpya. Tumetoa app mpya kwa jina la app inaitwa Moja Pay. Moja Pay ni application ambayo inajaribu kusolve matatizo mengi ambayo yanatokana na kuhusiana na mambo ya kufanya miamala. Natoa mfano. Chukulia kwa mfano wewe unataka kununua luku. Ukitaka kununua luku, kwanza inabidi uwe na vitu vikuu vitatu. Cha kwanza inabidi uwe na hela ya kulipia hiyo luku. Ya pili inabidi uwe na namba ya mita, ile serial number ambayo ndio inatumika kwa ajili ya kulipia. Na cha tatu uweze kufanya huo muamala kwenye simu yako. Sasa sisi tunajaribu kusolve kitu gani na Moja Pay? Moja Pay inaondoa tatizo lifuatalo. Kwanza, mara nyingi sana mfano ukitaka kulipa umeme unajikuta kwamba mpaka uanze kuitafuta ile namba ya mita umeihifadhi wapi, saa nyingine mpaka labda umeiandika kwenye karatasi au umeiandika sijui sehemu fulani, inakuwa ni shida kidogo. Alafu pili, inabidi uanze kupiga ile nyota 150 sijui ngapi, uanze kufuata mtiririko, ingiza sijui namba ya mita nini, mlolongo wote huo. Sasa sisi katika Moja Pay tunataka kufanyaje? Katika Moja Pay tunataka kusolve tatizo lifuatalo. Kwanza, iwe rahisi wewe kuingiza namba yako ya mita. Pili, inabidi ulipe kiurahisi kabisa. Mfano, unapotaka kulipa umeme, unachotakiwa kufanya ni kuingiza namba yako ya mita. Cha pili ni kuweka kiasi cha hela ambacho unataka kutuma. Alafu unabonyeza tuma automatically. Kwa sababu Moja Pay utakuwa umesajili namba yako ya simu na tunajua ni mtandao gani unatumia, itafanya request, alafu baada ya hapo itakwambia okay, labda ingiza namba yako ya siri uweze kulipa umeme wa shilingi kadhaa ambao umeiweka pale. Kwa hiyo tunaondoa kabisa tatizo la wewe kukumbuka ile namba ya mita kila wakati, kwa sababu kila baada ya kufanya huo muamala namba yako ya mita inakuwa tunaihifadhi kwenye application Moja Pay. Kwa hiyo wakati mwingine unataka kulipa umeme, unachotakiwa kufanya ni unabonyeza tu pale kwenye historia. Kuna kibatani pale kime kama historia, unaona vitu muhimu ambavyo ulishalipia, mfano kama maji, umeme. Kwa sasa hivi tunaangalia labda ulituma hela kwenda kwenye account namba ya benki. Kwa hiyo ukibonyeza pale kwenye historia ya mita yako, utakachotakiwa tena sio kuingiza namba ya mita upya, utakachotakiwa kufanya ni kuweka kiasi tu. Ukiweka kiasi, labda mara ya mwisho ulilipa umeme wa shilingi 5,000, sasa hivi unataka kulipa tena umeme wa shilingi 10,000. Kwa unaweka kiasi cha shilingi 10,000, alafu unabonyeza tuma, automatically Moja Pay inakwambia okay, unataka kununua umeme wa shilingi 10,000, ingiza namba yako ya siri basi. Kwa hiyo tunaondoa ule mlolongo wa kila wakati wewe kwanza kuangalia kubukua ile nani namba yako ya mita sijui iko wapi, mara sijui bonyeza 150 sijui ngapi ngapi. Kwa kifupi inakuwa ule mtiririko unakuwa sio rafiki kwa matumizi ya kawaida, kwa sababu unaboa kila wakati, unakuwa bonyeza hiki bonyeza hiki. Kwa nini siwe rahisi tu, ingiza kiasi, ingiza namba ya mita, basi game over. Hiyo ndio Moja Pay. Karibu sana.